J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabo Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, yani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguruni Lozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel, lakini pia kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuendelea. Leo ni Idi Pili, watu wanaendelea kusherehekea sikukuu ya Idi na watu wanaendelea kuweza kufanya huduma kwenye saluni za J&R Mtita TV. Kwa hiyo popote ulipo, jiandae kuweza kufika kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe J&R Mtita Unisex Salon kuweza kupata huduma bora zaidi. Sasa tukirudi kwenye upande wa michezo hii leo, tumeona kuna taarifa ambayo imetoka kwa CAF. Wameweza kuposti most dribbles wa michuano ya CAF Champions League kwa msimu wa mwaka 2023 mpaka 2024 mpaka kwa hivi sasa, kwa sababu bado haya mashindano hayajakwisha kumalizika, lakini mpaka hivi sasa kuna orodha ya wachezaji ambao wanaongoza kuweza kukokota mipira kwa eneo kubwa sana la uwanja. Na kati ya wachezaji hao nambari 1 yupo Pacome Zouzoua kutoka Young Africans, ndiye ambaye ameitikisa Afrika kwa kuweza kudribble mpira mara nyingi zaidi. Ameweza kudribble mara 17, yani kudribble kwa muda mrefu zaidi na kwa umbali mrefu zaidi ya uwanja. Pacome kutoka Young Africans ndiye anayeongoza mpaka hivi sasa. Lakini nambari 2 ameweza kuishika Montassar Latin kutoka Wydad Casablanca ambaye yeye ameweza kuokota mara 16. Nafasi ya tatu yuko Lucas Ribeiro kutoka Mamelodi Sundowns ambaye naye inaonekana ameweza kuokota mara 16, ameweza kufungana na Montassar kutoka Wydad Casablanca ambaye Lucas Ribeiro ameshika nafasi ya tatu. Lakini nafasi ya nne yupo Jared kutoka Petro Atletico de Luanda ameweza kukokota mara 15. Nafasi ya tano yupo Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans ameweza kukokota mara 14. Kwa wachezaji wawili wa Young Africans wapo kwenye top 5 ya wachezaji ambao wamedribble kwa muda mwingi zaidi kwa umbali mrefu uwanjani. Nambari 6 ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoka Simba Sports Club. Yeye ameweza kukokota mali mara 14. Nafasi ya saba yuko Hosanadin Racha ambaye yeye ameweza kupossess kudribble mara 14 akishika nafasi ya saba. Nafasi ya nane Hussein El Shahat kutoka Al Ahly ambaye yeye ameweza kudribble mara 12 kwa uwanja. Nambari 9 yuko Saifeddine Bohla ambaye amedribble mara 11, huyu kutoka Wydad Casablanca. Bora kutoka Wydad Casablanca ameweza kudribble mara 11. Nafasi ya 10 yupo Mostafa Fath kutoka Pyramid FC ambaye yeye ameweza kudribble mara 11. Kwa hii ndio orodha ya most dribbles kwa mwaka 2023 2024 CAF Champions League. Mpaka hivi sasa bado haijakwisha kumalizika haya mashindano, lakini hii ndio orodha ya wachezaji 10. Young Africans wachezaji wawili wameingia kwenye top 5 ni Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki. Lakini kwa upande wa Tanzania wako wachezaji watatu, kaongezeka Clatous Chota Chama ambaye yupo kwenye top 6 ya wachezaji ambao wameweza kukokota mpira kwa muda mwingi zaidi na umbali mrefu uwanjani. Hii ndiyo kitu ambacho Pacome ameweza kukishika mitandao ya kijamii barani Afrika kuweza kutikisa kwa kuzidi kuwa na takwimu nzuri zaidi ambazo ni small small detail ambazo zinamuongezea mchezaji kuwa na thamani kubwa sana. Na tukimtazama Pacome ni mchezaji ambaye kutoka Ivory Coast ameweza kuzaliwa Aprili 30 mwaka 1997. Kwa mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 26. Mpaka Aprili 30, yaani mwezi huu tarehe 30, anakwenda kutimiza miaka 27 Pacome. Na tukitazama namba zake ni nzuri, si kwenye michuano ya CAF Champions League pekee. Mbali na kuweza kudribble kwa muda mrefu zaidi na mara nyingi zaidi, yeye Pacome kwenye ligi ya mabingwa msimu huu ameweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 3 kwenye hatua ya makundi na ameweza kutoa assist 1 kwenye hatua ya makundi. Wakati msimu huu ndani ya Young Africans amecheza michezo 9 tu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ameishia kwenye michezo ya makundi, hakuweza kucheza kwenye michezo ya hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo yupo kwenye kiwango bora. Hashumu angekuwepo kwenye michuano kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huenda namba zake zikaongea na zikaongezeka kweli kweli. Lakini kwenye upande wa ligi kuu ya NBC pia amezidi kuwa na kiwango bora zaidi, kwa sababu kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa ashakwisha kuifungia Young Africans mabao 7, ashakwisha kutoa pasi za usaidizi pasi 4. Kwa jumla ni kachangia mabao 11 kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ukichukua mabao 11 ya ligi kuu ya NBC, ukichukua mabao 7 ya ligi kuu ya NBC ukijumlisha na mabao 3 ya ligi ya mabingwa unapata mabao 10. Ukijumlisha pasi za usaidizi, pasi za assist, pasi 4 kwenye ligi kuu, pasi 1 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, jumla 5. Kwa hiyo amechangia Young Africans mabao 15 kwenye ligi kuu ya NBC na ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ndio Profesa Peodoh Zouzoua Pacome kutoka Young Africans, mchezaji ambaye anavaa jezi nambari 26, lakini ukimtazama kichwani ana breach, anapenda sana kuweza kuweka breach. Ni mchezaji ambaye anatumia zaidi mguu wake wa kulia, ndio hatari zaidi, na ana uwezo kucheza nafasi yoyote kuanzia eneo la katikati kwenda mbele. Yaani anaweza kucheza kama center midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama attacking midfielder, lakini pia anaweza akacheza kama right midfielder ama left midfielder, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama second striker na center striker. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwenye eneo la attacking. Namba yoyote kuanzia eneo la katikati kwenda juu ana uwezo wa kucheza Pacome. Ni mchezaji ambaye kutoka Young Africans ambaye amesajiliwa tarehe 19 ya mwezi Julai msimu uliopita. Young Africans wameweza kupata saini ya Profesa Pacome. Kwa hiyo huenda msimu ujao akawa na mambo makubwa zaidi au namba kubwa zaidi kwa namna ambavyo atakavyokwenda. Mwanzo mzuri wa Pacome, ameitikisa Afrika kwa msimu, tusubiri kuona msimu ujao utakuwaje, lakini namba zake kiufupi zinaongea kweli kweli. Mimi nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton Epma, keyboard and Sabro Machine Ball Computer. Niko hapa kuweza kuzungumza michezo, lakini unaweza kunipata kwenye ukurasa wa Instagram @director_tonmark, itakuwa ni vyema zaidi. Nikukumbushe kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon inatoa ofa babu kubwa kwenye kipindi hiki cha sikukuu zaidi. Nenda kapendezeshwe kwenye ofisi za J&R Mtita Unisex Salon. Kwa upande wa saluni za kike, simple makeup kwa shilingi 5000, kubodrea nywele zako kwa shilingi 3000 za Kitanzania, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Saluni ya kiume unakwenda kuchagua mtindo wote wa kisasa ambao unatamani kuweza kunyolewa, lakini pia unaweza kuweka wave magic black kwa bei nafuu sana, lakini kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi wai sasa, tembelea kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @official_jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi.
Ladies
And gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.